Chache ambaye naomba azizungumzie na azichukue zaidi kwa utendaji kwenye chama chetu. Mengi niliyasikia kwa wasanii wetu kwenye mashairi, maigizo na nyimbo. Hayo ndio maisha ya wanamafia. Masuala ya huduma za jamii, afya na usafiri ilikuwa ni kipaumbele changu nilipokuwa bungeni. Tulipigia kelele kwa muda mfupi na mabadiliko yalionekana kwa uchache. Lakini kwa kuwa Mafia ni watoto wanyonge, wafiwa, wasiokuwa na msemaji, msemaji akikosekana mambo yote yanakufa, yanarudi zero. Ndio maana unaona hapa sasa tunaambiwa hata mzazi ambaye anatakiwa afanyiwe ultrasound anaambiwa akae foleni. Foleni, mimba unaweza kuiwekesha foleni? Mimba ina muda wake, huwezi ukaweka wewe foleni wakati ile unajua ni hali ambayo ni ya muda maalum. Usafiri hali kadhalika bado ni changamoto kubwa sana. Nadhani ndugu katibu mkuu utakuwa umesikia wiki hii iliyokwisha, karibu siku tatu wananchi wa Mafia walikwama Nyamisati, hawana usafiri wa kuwaleta huku. Lakini lililo kubwa zaidi, ndugu katibu mkuu, sasa hivi Mafia tunaangaliwa kwa macho ya maharamia wote, ambao inaelekea kabisa kuna dalili wana madalali wao hapa hapa kwenye kisiwa chetu. Wananchi tunadhalilishwa, tunanyang'anywa maeneo yetu kwa visingizio ambavyo haviingii akilini. Hivi mtu wa rika langu ambaye nimeishi duniani hapa kwenye kisiwa hichi kwa zaidi ya nusu karne, nitaambiwaje niondoke pahala waliponikuta eti kwa sababu sina hati ya kumiliki? Wakati huko mabara kote wananchi wanasimamiwa na serikali za wilaya na serikali za halmashauri kuhakikisha wanapata hati miliki, hata zile zinazoitwa za kimila, ili wabaki kwenye maeneo yao. Sisi wa pwani na hasa Mafia ambao tunatazama kama ni kituo kikuu cha pili cha utalii Tanzania, tunajiwa na majambazi, mapapa wala watu wanataka kutunyang'anya ardhi yetu. Nadhani utakuwa umesikia swala la Utumaini, lakini kuna swala la ndugu yetu huku Kisimani Mafia na maeneo mengine kadhaa yana matatizo ya ardhi. Jingine ambalo ningependa pia ndugu katibu mkuu lichukue ni swala la vijana wetu wanaojishughulisha na uvuvi. Bahari kwa watu wa Mafia ni kama ilivyo ardhi kwa wale Wasukuma wanaolima au Wasukuma wanaofuga au Wachaga na wengine wanaouza maduka. Katibu mkuu, hebu waambie hawa wananchi wa Mafia, hivi kule kwenye maduka kule, kila anayeuza duka huwa anaambiwa kate leseni? Sio mwenye duka, wale wanaouza maduka wanaambiwa kate leseni. Mafia sio mwenye boti, wanaoingia kwenye boti kwenda kusaidia uvuvi wanaambiwa kila mmoja akate leseni. Sasa watakata leseni mara ngapi na kwa jambo lipi? Kwa hiyo huo ni miongoni mwa zile dhuluma nyingi ambazo wananchi wa Mafia wanafanyiwa, na tunaona sasa hivi ACT Wazalendo iwe ni sauti ya wanamafia, ikatusemee na ikatusimamie hata pale panapohitajika msaada wa kisheria. Mimi naona niseme hayo machache, nawe katibu mkuu utajua namna ya kuendeleza, na nichukue nafasi hii kukukaribisha uzungumze na wanamafia. Karibu sana.